Taifa, naye asalimie.
Kwa majina naitwa Sigrada Mligo, mwenezi wa Baraza la Wanawake Taifa. Wanawake hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio walionipa dhamana ya kuwa mzungumzaji wao. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Lakini wanawake hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna aliyelipiwa nauli, hakuna aliyesombwa na mikokoteni, hakuna aliyelipiwa gesi. Nataka nitume salamu, nataka nitume salamu. Tofauti na wale wanawake wa CCM ambao wanasombwa kwenye malori na wanakula kodi zetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sio mwingi wa fadhila nisipomtambua mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Baba yetu ndiye aliyetupa jeuri hii, ndiye aliyetupa ukuu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana utambue kwamba baraza hili ndio litaongoza mabadiliko ya nchi hii. Baraza hili ndio litaongoza mabadiliko ya nchi hii. Kwa sababu ya muda, natambua uwepo wa viongozi wote mliopo. Makamu Mwenyekiti John Heche, endelea kunisaidia, endelea kunishauri. Hii vita tunahitajiana wote. Hii vita tunahitajiana wote. Asante sana. Mungu awabariki sana. Nawapenda wote. Tutasukuma gurudumu mpaka kieleweke. Baba yangu Mwamba, endelea kupumzika, umefanya mengi na Mheshimiwa Lissu anatambua hilo. Asanteni sana.
Asante sana kina mama, naomba mrudi mkakae. Asanteni, asanteni. Huyo ndiye mwenezi. Huyo ndiye mwenezi atakayekuwa msemaji wetu. Nadhani mmeona cheche zake. Wakina mama utulivu. Sasa naomba nimtambulishe kwenu naibu katibu mkuu Zanzibar, naye aseme neno.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wanawake, wanawake, wanawake. Kwa majina naitwa Asiata Said Abubakar, kama mlivyotambulishwa na Mheshimiwa Katibu. Kwa kweli niwapongeze wanawake, nimekubali leo hii kwamba nyinyi ni jeshi kubwa. Nina imani yoyote aliyepo nje anayeona hii vibe hapa ameelewa kwamba nyinyi ni wanawake jeshi kubwa. Karibuni sana, mfurahi, mcheze na mtakula leo mpaka mlipiwe. Karibuni sana.
Asante sana. Sasa naomba nimlete kwenu naibu katibu mkuu bara.
Sijasikia bado. Wanawake! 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 Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Naibu Zanzibar, Naibu Bara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wenzangu, Mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, itifaki nimezingatia. Wapendwa, nimepewa dakika 5, lakini dakika hizi hizi 5 ninawathibitishia wale jirani zetu kwamba inatosha sana kuelewa kwamba CHADEMA wana wanawake ambao wamejiamini na wanajielewa na watapambana na watahakikisha CCM inaondoka mwaka huu 2025. Namtumia salamu Mheshimiwa Rais. Mara hii amebanwa sana. Baraza la Wanawake limekamilika. Nampa salamu kwa upande wa Zanzibar. Tutambana mpaka maji ya pua yatamtoka mwaka huu. Niwatoe wasiwasi wakina mama, viongozi mliotuchagua na mmetupa mamlaka ya kuwaongoza, tupo vizuri na tutasimamia, na mara hii mchaka mchaka utakuwepo mpaka kieleweke. Namtumia salamu apunguze pressure, aondoe hofu, twende tukapambane katika daftari la kupiga kura. Aondoe ubabaifu, yeye ni mwanamke kama sisi, sisi tunaenda kwa kujiamini na yeye aje na wanawake zetu kwa kujiamini, tuwaonyeshane katika kura. Na mwisho wa siku waondoe ubabaifu, walete haki, amani, utulivu katika hii nchi. La sivyo, hawa wanawake anaowaona hapa nahakikisha anawaona, tutakuwa mstari wa mbele kwenda kutetea haki yetu. People! People! Asanteni sana.
Sasa namleta kwenu makamu mwenyekiti upande wa bara, naye aseme neno.
Makamanda Peoples, wanawake stronger. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa na mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara na Zanzibar, Katibu Mkuu John John Mnyika, bila kuwasahau manaibu wote bara na Zanzibar wa chama pamoja na wajumbe wa kamati kuu waliopo hapa. Karibuni sana. Peoples. Asante. Nipende pia kutambua wenye viti wa Baraza la Wanawake kanda ya Nyasa pamoja na makatibu wao. Mpo? Viongozi wa kanda.